Mbili, nataka nimshukuru pasta na mama mchungaji
And secondly, I would like to thank the pastor and Mama Mchungaji
kwa nafasi hii.
for giving me this opportunity.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Na kama mlivyosikia,
As you have heard,
tumekuwa toka mwaka uanze,
since the year started,
tumekuwa tunakuja hapa siku za Jumatano
we've been here on Wednesdays,
na Mungu amekuwa anaonekana kwenye hizo siku.
and we've seen God on those days.
Sasa katika mojawapo ya hizo siku ambazo tulikuwa tunakuja,
And one of those days when we are one of the Wednesdays that we're here,
pastor alishaniambia kwamba alikuwa anapenda ni share neno la Mungu.
Pastor told me that he would like for me to share the word of God.
So nikawa nimejiandaa,
So I prepared myself.
nikawa nina neno nimeliandaa vizuri
So I had a word that I prepared well.
na ambalo nilipanga ikifika siku nipate kushare.
And I planned that when the day comes, I'll share it with the church.
Lakini wakati naendelea na maombi
When I was continuing with prayer, I got a different direction.
nikapata direction nyingine. So kichwa cha habari cha somo letu la leo
So the topic for what we're about to talk about today
kinaitwa My Village People.
inasema watu wa kijiji changu.
My Village People.
Kijiji changu, watu wa kijiji changu.
Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa kinanijia wakati naingia kwenye maombi mara nyingi,
There's something that kept on coming to my head most times when I went to prayer.
kwamba watu wengi katikati yetu
That many people among us,
tumekandamizwa na roho ya uchawi.
that we are enslaved by the spirit of witchcraft.
Na hiyo roho ya uchawi,
And the spirit of witchcraft,
hakuna mtu mchawi humu ndani,
we don't have a witch among us.
lakini ni vitu ambavyo vinatoka kule ambapo tumetokea.
It's things that are coming from our backgrounds, where we are from.
Na kuna watu bado wanatembea, tunaona tunacheka nao
There are people that we are laughing with, we talk to.
na tuko nao, tunashiriki nao,
We are with them and we are together, we commune together.
lakini zikifika nyakati za usiku,
But when nighttime comes,
wakati uovu unajiinua,
when darkness is high, they are tortured, they suffer a lot.
wanateseka sana. Sasa tutaenda kusoma kidogo maandiko yanavyosema kuhusu uchawi,
We're going to read what the scripture says about witchcraft.
alafu tutajaribu kuangalia sosi hizo roho, huo uchawi ama hayo mambo yanayotusumbua yametokea wapi.
And then we're going to look, where does these things come from? Where does witchcraft come from?
Alafu tutaangalia zina manifest vipi.
And then we'll see how it operates.
Kwa hiyo tutazungumzia, kuna ndoto watu wanaziota,
There are dreams that people are having.
wengine wanajua maana zake, wengine hawajui maana zake,
Some people know the meaning of these dreams. Some people do not know what the dream means.
wengine wanateseka na hizo ndoto
Some people are tortured or suffer through the dreams, and they don't know how they are coming out of them.
hawajui wanatokaje. Basi tutaingia kwenye ndoto kadhaa kadhaa,
So we're going to go to several kinds of dreams people have.
na kama unaota ndoto fulani fulani zina maana gani
And when you dream certain kind of dreams, what they mean.
na msaada gani Mungu anao katika neno lake kukusaidia.
And what help God can offer you through His word.
Tusome kitabu cha Kutoka
Let's read the book of Exodus,
sura ya 18
chapter 18,
kuanzia mstari wa 10.
from verse 10. Exodus chapter 18, verse 10.
No, semani, semani, semani. Kitabu cha Kumbukumbu.
Or Deuteronomy.
Yeah, Kumbukumbu sura ya 18
We're going to read the book of Deuteronomy, chapter 18,
kuanzia mstari wa 10 mpaka 11.
from verse 10 to 11.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Maybe you can read in English.
Yes, we're going to read in English now. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination or sorcery, interprets omens, engages in witchcraft, or casts spells, or who is a medium or spiritist, Or who consults the dead.
Sasa wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri,
So the children of Israel had come from Egypt and they were heading to Canaan.
wakawa wanaelekea Kanaani. Ukisoma vile vitabu vitano vya kwanza vya Biblia,
When you read the first 5 books in the Bible,
ni instruction ambazo Mungu anawapa kwamba maisha gani wanatakiwa wakaishi kwenye hiyo nchi mpya wanaoenda.
God was giving them instructions on what kind of life they should live where they are headed.
Katika mojawapo ya instruction aliyowapa
One of the instructions that God gave them,
ni kwamba la kwanza kwamba wasipitishe watoto katika moto.
first was not to pass the children through fire.
Kulikuwa wale wenyeji wa Kanaani walikuwa wanatoa sacrifice za watoto.
The Egyptians used to sacrifice children.
Walikuwa na mungu wao wanamuita Molech.
They had a god called Molech.
Kwa hiyo ulikuwa ukitaka kupata nafasi nzuri, ukitaka kupata utajiri, ukitaka kufanikiwa, ilibidi ulikuwa anakuomba mtoto wako umtoe katika moto, aungue ili yeye apate hiyo sacrifice.
So what they were doing is they were sacrificing their children through fire in order to succeed, to get wealth or to succeed in life.
Sasa na pia kulikuwa kuna watu ambao wanatazama nyakati mbaya, ama watu ambao wana, Biblia inasema wana practice divination, kwamba ni watu ambao wakikaa wanaweza wakakwambia kitu gani kinaweza kikatokea kwako.
There are people who also could tell you your future. This is divination in English.
Yeah, sasa pia kulikuwa kuna watu ambao wana, tunasema fortune telling, wanasoma viganja. Akikuangalia kiganja chako anaweza akakwambia kitu gani kinaendelea katika maisha yako.
And there are people who are palm readers who can look at your hand and tell you what's going on in your life.
Alafu kulikuwa kuna wachawi ambao wanaweza akamanipulate reality, kwamba anaweza akabadilika akawa nyoka, akabadilika akawa paka. Kwa hiyo hao pia walikuwa watu wenye nguvu za namna hiyo.
There are also people who practice witchcraft who can turn themselves into different animals.
Na pia kulikuwa kuna watu ambao Biblia na Kiswahili wanasema alogae kwa kupiga mafumbo, walikuwa wana cast spells. Kwa hiyo anaweza akazungumza kitu, akizungumza kitu kinakupata. Kwa hiyo anatumia hiyo nguvu.
And there are people who are also casting spells who could speak a word and those words could harm you.
Alafu kulikuwa kuna wengine walikuwa wanapandisha mapepo, tulikuwa tunawaita wakina kiti, like anaweza akapandisha mapepo na akaanza kuzungumza vitu vya zamani, labda akaja kwa njia ya bibi, njia ya babu, akasema babu anazungumza hivi na hivi na hivi na hivi.
There are people, I think they could, how do you call them in English?
Familiar spirit.
Oh, they're familiar spirits who would come up and they would speak like a grandfather is speaking or somebody, an elder in the family speaking.
Na pia kuna wengine walikuwa wanaabudu mizimu ama wanaomba wafu, kwa lugha nyingine kwamba unaenda kwenye kaburi la bibi yako, babu yako, unaanza kumuomba baraka. Kwaona hao watu walikuwepo nyakati hizo.
And there are also some people who were worshiping idols. They could go to the graveyard, maybe your father's graveyard, your grandfather's graveyard, and speak to those, the dead.
So Mungu akawaambia wana wa Israeli
And God told the Israelites
kwamba hivi vitu hao watu walikuwa wanavifanya,
that the things that these people are doing,
na ndio maana nikawa nawatoa kwenye hiyo Kanaani nawapa nyinyi, maana nilikuwa nachukizwa na hivyo vitu.
that's why I want to take them out of Canaan and take you guys there, because I hate what they're doing.
So kitu kimoja ambavyo wakati naendelea kutafakari hivi vitu ambavyo kwa sisi sasa tukitoka kule tukarudi kwenye maisha yetu binafsi,
So when we leave what the Israelites were doing or the people at that time and come current in our life,
kuna wengine tumejikuta tunateseka na hizi nguvu za giza,
some of us find ourselves, we are oppressed by these powers.
lakini kulikuwa kuna milango ambayo hizi nguvu za giza ziliingia maishani mwetu.
There were doors that were open that gave them permission to come into our lives.
Mlango wa kwanza, pale ambapo mtoto anapozaliwa, kitovu chake ndugu wanakichukua.
One of the doors, when a child is born, usually the umbilical cord, they take the umbilical cord.
Wanapochukua kile kitovu, katika hizi mila zetu unakuta hata shangazi anakuja anachukua kitovu.
When they take the umbilical cord, you can find even an auntie comes and take the umbilical cord of a child.
Na ukiuliza unakipeleka wapi, anakuwa hana maelezo mengi tu, anasema tukimila chetu kinataka tuchukue kitovu.
And most of the time you ask them, why are you taking this? They say, no, according to our culture, we have to take this.
Kwa hiyo anapochukua kitovu cha mtoto,
When they take this umbilical cord,
swali linalokuja, wanaenda kukifanyia nini?
the question you should ask, what are they doing with that umbilical cord?
Wengine wanachukua kile kitovu wanaenda kukiombea kwa mizimu ama wanaenda kukikabidhi kwa waganga.
Some take the umbilical cord and take it to the witch doctors or the idols that they worship.
Kwa hiyo sasa wewe unakuwa,
So as you're growing up,
shetani ana uhalali wa kukutesa
so now you find the devil has the authority to torture you
kwa sababu kitovu kimeleta connection.
because that umbilical cord has brought you connection to the altar.
Kwa hiyo unajiuliza, mbona maisha yangu yako hivi?
So you ask yourself, why is my life like this?
Kumbe kuna kitovu kilishakabidhiwa kule kwa yule mganga, kwa shetani huko mwanzoni.
So you find out that umbilical cord that was offered a sacrifice to the altars then.
Mlango mwingine ni mlango wa chakula.
Another door is through food.
Kuna wengine tunapenda kula kila nyumba,
There are people who like to eat in every house.
na hakuna ubaya, lakini chakula ni mlango mkubwa sana wa nguvu za giza kuingia katika maisha ya watu.
There's nothing wrong with that. But through food, the power of darkness can enter.
Na wengine huwa hata hatuombi tukiwa tunakula.
Some don't even pray over food when they're eating.
Kwa hiyo ukipewa chakula unakula.
So when somebody gives you food, you just put in your mouth.
Sasa na katika hiki chakula,
So in the food that you're given,
wengine wakati tuko wadogo labda tulikuwa tumeenda hata kwenye nyumba za waganga.
some of us could be when we were young children. We could have gone even to witch doctor's house.
Labda si unajua kule kijijini kuna yule rafiki yako ambaye babake ni mganga.
Maybe in the village you had a friend who the father was a witch doctor.
Kumekuja mtu amekuja kwa mganga ameleta mbuzi.
Maybe somebody went to see the witch doctor and sacrificed a goat.
Sasa yule mbuzi ni mkubwa, anagaiwa pale kijijini.
So that goat is the big goat. They offer that to they divide it to the people in the village.
Na nyinyi nyumbani kwenu hamli nyama like that.
And in your house, you don't eat meat like that.
Kwa hiyo mama anaenda kuchukua yule mbuzi
So your mom will go and get part of that goat and bring it to the house.
anawaletea nyumbani. Mkila mmefungua mlango.
When you eat, that's also a door.
Kwa hiyo unapoendelea kukua
So as you grow up,
unaanza kuona kuna vitu vinatokea uvielewi vimetoka wapi.
so you see that things happening in your life and you don't know where these things are coming from.
Kwa hiyo unajiuliza, mbona mimi baba na mama walikuwa ni Wakristo,
You ask yourself, my parents were Christians,
lakini nasikia vitu vya ajabu ajabu katika maisha yangu.
but I feel weird things in my life.
Kitu kingine ambacho shetani anakitumia sana
Another thing that the devil uses a lot, it's medicine.
ni dawa. Hapa dawa, kuna dawa za kujikinga.
I'm talking about traditional medicine for protection.
Unakuta mtoto akizaliwa anapelekwa labda kwa upande wa baba ama upande wa mama.
You find when a child is born, they usually take them maybe to their father's house or their mother's, whatever it is.
Wale wana mganga wao wa familia
They have their own witch doctor, the family witch doctor.
wanakupeleka pale na wanakuambia kwamba sasa inabidi tukulinde, anywe hii dawa mtoto, anywe hii dawa mtoto.
They take you there. So now they're saying, oh, we need to protect this child. Let them drink this.
Sasa unapokunywa ile dawa
When you're drinking this traditional medicine,
umeshaingia kwenye mkataba na adui.
you have already made contract with the enemy.
We ni mdogo hujui,
You are young at that time, you are not aware.
hivi vitu vinakuja ku manifest baadaye.
These things manifest when you're older.
Sasa kuna dawa nyingine hapa.
There are some medicines here.
Hizi mara nyingi tunaingia tukiwa tunajua.
These are kind of traditional medicine that people get into and aware of.
Mfano dawa za mapenzi.
Some people use love potions.
Sasa unakuta msichana anataka wanaume wampende,
You find a girl wants a men to, or boys to like her.
anaenda kwa rafiki yake.
They go to their friend.
Huyu rafiki yake anamwambia mimi namjua mtaalamu,
The friend tells them, I know somebody who can take care of this.
ukinywa hiyo dawa sasa hivi utapendwa.
When you take this traditional medicine, they will love you.
Kwa hiyo akinywa ile dawa, kweli wanaume wanakuwa wanampenda,
When they drink that, so it's true, maybe the man will like her.
lakini ameingizwa kwenye mkataba na shetani.
But they've entered her into a contract with the devil.
Kwa hiyo mapepo yanaingilia hapo.
So this is where evil spirits come in.
Alafu kuna dawa za kivijana wanakunywa pia,
There are also some traditional medicine that young men take.
wanasema ni dawa za kuongeza nguvu.
They say this is to give them strength.
Wanakunywa kwa hiari yao.
They take them with their own will, they are willing to take it.
Unashangaa wanaambiwa hii ukinywa utapata nguvu.
They tell them, when you take this, you get strength.
Nadhani mnaelewa nguvu ya namna gani inayohitajika hapo.
I think you all know what kind of strength I'm talking about here.
Anapata hiyo nguvu, lakini anakuwa ameingiziwa mapepo.
They get the strength. But at that Time these evil spirits have entered him.
Kwa hiyo ile performance ambayo anaona anafanya,
So this performance or whatever the strength they're getting,
kunakuwa na nguvu za giza zimeshamfunga ndani yake.
you find that the demons are also in it.
Dawa nyingine ambazo wakina mama wengi wamekunywa
A lot of women have taken this traditional is for birth or to get pregnant.
ni dawa za uzazi. Unakuta msichana anaolewa,
You find a girl is married.
anaenda ukweni, ukweni wanachotaka tu ni mtoto.
They go to the in-laws and all the in-laws are asking for his children.
Sasa mtoto ni mtoto, kila ukienda mawifi wanakuangalia. Na uzuri huku tuko Marekani, wengine hata mawifi hawapo, wakwe hawapo, lakini kule nyumbani mnajua reality.
So when you go to your in-laws back home, all they talk about is children, children. But the good thing, some of us that are here in America, we don't even see the in-laws.
So unakuta anauliza uliza,
They're asking all the time.
anaambiwa kuna mtaalamu anaweza akakupa dawa.
And people advise the lady, oh, there's somebody who can give you medicine.
Sasa anapokunywa hii dawa, kweli wakati mwingine tumbo linafunguka na uzazi unakuja,
So when they take that medicine, it's true, some other time, the womb will be open and they get children.
lakini yule mtoto anakuwa ameshamkabidhi kwa shetani.
So that children, but the child that they get, they've already dedicated to the evil altar.
Yule mtoto anapokuwa anaanza ku act up.
When the child grows, the child starting acting up.
Nyinyi wadogo mtu mnaenda kwa mama, mnamwambia mama, mbona kaka yetu au dada yetu anafanya vitu vya ajabu ajabu?
The siblings will go to the parents and say, hey, what's happening? How come our brother or sister is doing some weird things?
Mama anasema tu muombeeni jamani, muombeeni jamani.
So your mother can tell you, just pray for him.
Lakini ndani anajua kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa dawa.
But in her, she knows that child, she got it through medicine.
Ni kwamba shetani alifunga hilo eneo, au alimfunga huyo mama
So the devil could have tied that woman.
ili kwamba akajua kwamba akiwa desperate atamwendea tena.
Because knowing that if she's desperate, she'll go back again.
Kwa hiyo alipoenda akapeleka pepo kubwa zaidi ambalo likatoa hiyo kile kitu ambacho kilifungwa.
So when she went, probably he put a bigger demon who took out whatever tied her.
Huyu mama akapata uzazi aliokuwa anautaka,
And this woman got a child that she wanted.
lakini akakabidhi uzao wake wote kwa shetani.
But she gave all her children to the devil.
Kitu kingine kinachofunga watu wa Mungu
Some things that tie the children of God, it's words.
ni maneno. Unakuta wakati mwingine anapozaliwa mtoto,
You find times when a child is born,
watu wanaanza kumzungumzia maneno.
people start speaking words to that child.
Wengine wanaweza wakamuita majina ya ajabu ajabu.
Some may call that child funny names.
Wengine wanaweza wakamuita zezeta.
Some may call them slow.
Mwingine wakaanza kumuita unakuta labda wanasema wewe utakuwa mlevi kama atambavyo uncle wako alivyokuwa mlevi.
Some would say, oh, you're going to be a drunk just like your uncle.
Sasa vile yale maneno ambayo wanamtolea huyu mtoto,
So the words that they're speaking over this child.
unakuta huyu mtoto anakuwa akiwa tayari ameshazungumziwa maneno mabaya.
So you find this child growing up already with these words be spoken over them.
Wengine wanasema tutaona kama utafanikiwa.
Some will say, we'll see if you succeed.
Sasa anajikuta kwamba anapokuwa anaya maneno juu yake yanamzunguka zunguka tu.
So you find as they're growing, they have these words that have been spoken over them just on top of their head.
Kuna mtu unakuta anazaliwa anaitwa Majuto.
Some people are born called regret.
Sasa huyu Majuto yeye kila anachofanya anaishia kujuta.
So the regret. So everything that regret does, he regrets.
Au mwingine anaitwa Tabu.
Or some will be problems.
Huyu Tabu yeye ni tabu, yani kila kitu kwake maishani mwake ni tabu.
So you find everything that they have in their life is problems.
Anafika Marekani anaambiwa kajifunze gari.
They go to America, they tell them, go learn how to drive a car.
Kwa sababu anaitwa Tabu.
Because her name is problem.
Wenzake wanajifunza gari, wanapasi ile ya written test.
Some, they go to school, they pass the written test.
Yeye ile inamchukua mwaka mzima.
For her to take a whole year.
Alafu akipata kupendesha gari sasa
No, once they get to drive the car.
anagonga gonga, kaangalie gari lake nje utakuta limegongwa huko nje.
Some you find they get accidents everywhere, everywhere they get.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaitwa Tabu.
Why? Because they named that problems.
Sasa unaitwa Tabu, ina maana roho ya tabu iko juu yako.
So if they call you problems, problems will just be on top of you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Are we together?
Sasa kuna vitu ambavyo vina manifest sasa kwenye maisha.
So there are things that we see taking place in your life.
Tunaenda kuangalia ndoto.
We are going to look at dreams.
Na najua kwamba kuna watu hawaoti ndoto,
We know there are people who don't dream at all.
lakini ni percentage ndogo sana ya binadamu.
So that's a very small percentage of human beings who don't dream.
Maybe 1 or 2% ya watu hawaotaki kabisa ndoto.
There may be 1 or 2% of people who don't dream at all.
Lakini majority tunaota ndoto.
But most of us dream.
Sasa na kujua kwamba uko compromised,
I know that you're oppressed.
inabidi uanze kuchunguza ndoto zako zinakujaje.
Or if you know that maybe there's some issues in your life, you see what kind of dreams you're having.
Na hizi ndoto zinakuja
These dreams come
kwa sababu kuna uhalali shetani alipewa juu ya maisha yako.
because there's some legality that the enemy got in your life.
Kwa hiyo anapoleta ndoto analeta katika position kwamba ni sawa sawa na unaposema pastor na gari lake pale limeandikwa this car ni ya Pastor Emmanuel Tambwe, right?
So let's give an example. Pastor has his car that we know this car belongs to Pastor Emmanuel.
Anapochukua funguo ya gari, anapowasha gari, anakuwa na ujasiri akijua hili ni gari langu.
When he takes the car key, when he starts his car, he has the boldness to drive because he knows this is my car.
Lakini kuna watu shetani anapokuja kugonga mlango usiku,
So there are people, when the enemy comes and knocks doors at night,
anajua ana ujasiri kwamba huyu nimekabidhiwa mimi.
he's bold knowing that this is my property. I've been given this person.
Sasa ili kumshinda shetani inabidi huo uhalali uvunjwe.
In order to defeat the enemy, you have to break that legality.
Ndoto ya kwanza
The first dream,
hii tunaita ndoto ya kuwa na spiritual husband au spiritual wife.
ndoto ya kwanza kuwa na mume wa kiroho au mke wa kiroho.
Sasa hii ndoto
These dreams,
wengi wamepitia.
many people have gone through these kind of dreams.
Sasa unakuta mara ya kwanza zinavyoanza,
You see the beginning of these dreams,
hususan wanawake, anaota kwamba amevalishwa pete.
mostly women, they'll dream maybe they're getting married in the dream.
Na huyu anayekuvalisha pete unakuta wakati mwingine hata humjui.
And the person who's giving you a ring, most of the time you find you don't even know this person.
Au mwingine anaota ameolewa.
Or some people dream that they are married.
Kwa hiyo unakuta huyu ambaye amekuvalisha pete na amekuoa,
You find the person who's given you the ring and married you, when they come the first time, they'll come the second time, they'll come the third time, until you get used to this person.
anapokuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili, atakuja mara ya tatu, mpaka utamzoea. Kwa hiyo huku nje, huku tunakuona we ni binti unapendeza,
Outside will see you as a young lady, looking beautiful, or you're a woman, you look beautiful.
ama we ni mama unapendeza, inawezekana hata umeolewa, lakini yule kule usiku unapolala, yeye ndo mume katika ulimwengu wa roho.
You could also be married. So at night, the night person who comes visiting you at night is actually your legal husband in the spiritual realm.
Sasa wengine wanakuwa wana wivu.
Some of those will be jealous.
Kwa hiyo anaanza kusababisha matatizo kwenye ndoa yako.
They might start bringing problems in your marriage.
Na kabla hujaolewa anaweza akakupa roho ya kukataliwa.
Or if you're not married, they give you a spirit of rejection.
Kwa sababu ukiolewa ina maana anakuwa anaanza kushare sasa hivi.
It means if you decide to get married, they'll have to share you with somebody else.
Kwa hiyo yeye ata make sure watu wakija kwako wakuone kama kinyago.
So they'll make sure that when people come see you, they see you, they don't see you at all.
So hii roho imewakandamiza watu wengi.
So this spirit, it suppressed a lot of people.
Na wengine wametembea na hizi roho miaka nenda miaka rudi.
And some people are moving with these spirits years after years.
Hata vijana pia wanaume wana hii kitu.
Even young men dream the same kind of dreams.
Unakuta kuna dada fulani ama kulingana na the way Mungu alivyokuumba anakuja usiku, na unakuta vijana wengine kwa kutokujua wanafikiri ni kawaida na wanafurahia hayo mambo.
So some young men will also get these women visiting them at night, and they feel like it's normal because they don't know what's going on.
Sasa tunapoingia kwenye maombi na kuanza kuomba,
When we get into prayers and start praying,
hizi roho huwa zinajionyesha.
usually this spirit starts manifesting.
Hapo ndo unapokuja kugundua kwamba watu walikuwa wamekandamizwa kwenye hii roho.
So you find that these people were oppressed with this spirit.
Ndoto nyingine ya pili
The second kind of dream
ni ndoto ya kulishwa vyakula.
is the dream of eating in the dreams.
Kuna watu mkilala
There are people when they sleep,
kila usiku wanaletewa buffet.
every night they eat when they're sleeping.
Kwa hiyo unakuta Analishwa chakula, kuna anaota yeye anakula tu usiku,
So they are dreaming they are just eating when they are sleeping.
na ameota miaka mingi, imekuwa ni kitu cha kawaida.
They've been dreaming like this for many years and they find this is a normal thing.
Sasa kama unaota unakula,
If you are dreaming that you're eating,
ujue hiyo ni roho ya uchawi.
you know that is a spirit of witchcraft.
Ina maana kwamba katika makuzi yako
It means while you're growing up,
somewhere ulikabidhiwa kwenye kikundi cha uchawi.
somehow they got you involved in the witchcraft community.
Sasa wale jamaa wanapoenda kufanya shughuli zao
When they go to their works at night,
na wakaleta chakula cha kwao kula,
and when they bring their food for them to eat,
wanaangalia shareholders katika ukoni wa kina nani.
they look at who can also share in these meals.
Kwa hiyo wanakuita ili na wewe upate share yako.
So they call you so you can also have your share. Jesus.
Wewe unafurahia kupiga msosi usiku,
You don't get happy when you're eating in your sleep.
lakini unalishwa nyama za kichawi.
But you are being fed some evil meat.
Twende ndoto ya tatu.
Let's go to the third kind of dreams.
Kung'atwa kwenye ndoto.
When you are getting beaten when you're in your dreams.
Unakuta wengine wanang'atwa na nyoka kwenye ndoto,
Some people are being beaten by snakes.
na akiamka asubuhi
When they wake up in the morning,
anakuta chale.
they find like they have a mark.
Ujue nyoka ana meno mawili.
We know that snakes have two like tongues.
Anapokung'ata hivi, kama umewahi kung'atwa na nyoka, mimi sijawahi, lakini nimeona watu wanaong'atwa na nyoka.
When they bite you, if you ever been bitten, I've never been bitten by a snake, but I've seen people who are bitten by snakes.
Anapokung'ata hivi, anaacha mashimo mawili.
When the snake bites you, usually a snake leaves two marks.
Sasa kuna watu wameota wameng'atwa na nyoka,
There are people who've dreamt that they've been bitten by snakes.
na akiamka asubuhi anakuta kuna vishimo.
When they wake up in the morning, they find they have holes.
Na kuna wengine wana experience maumivu kabisa,
And some people may experience pain where they were bitten.
lakini kwa sababu hujui, unaamka unaendelea na shughuli zako.
But because you don't know, you wake up and just move around with your business.
Sasa nyoka anawakilisha uasi.
So, the snake represents evil, rebellious.
Sasa uasi unaleta roho ya dhambi.
Rebellion brings sin.
Okay. Kuna wengine mmewahi kwenda kwa mganga,
There are some people who've gone to a witch doctor.
mtashuhudia mganga akikuchanja
You testify. When a witch doctor gives incision,
zinakuwa ni alama mbili mbili.
they bring two marks. They bring 1, 2, and 1, 2.
Zile alama zinawakilisha uasi umeingia, ni alama ya meno ya nini? Ya nyoka.
What those two marks mean is that a rebellion spirit has been put on you. That means it's a mark of a snake.
Ndio maana pombe uachi, kwa sababu kuna roho ya dhambi iliingia.
That's why you cannot stop drinking. Because there's a spirit of sin that was put on.
Unajua ndani mwako kwamba pombe ni mbaya,
You know in you that drinking or alcohol is bad.
inakuletea umasikini.
That it brings you poverty.
Unajua kwamba hao wanawake wanakufilisi
You know that these women are just taking my money and you don't have money.
na hela huna, lakini kila ukilipo unaenda kumkimbilia mmojawapo.
But every time you get paid, you're running towards them.
Ni uasi ulishaingizwa kupitia hizo chale.
But rebellion was put on you through those incisions.
Kwa hiyo unakuwa mtumwa wa hiko kitu.
So you become a slave to those things.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Ndoto nyingine
Another dream
ni kuota kwamba umechomwa mkuki,
is when you dream that somebody, you are pierced with a
spear, ama umekufa,
spear, or you are dead.
ama wengine wanaota wanaumwa sana,
Or some people are dreaming you're very sick.
wengine wanaota ni vipofu.
Some people are dreaming that they've gone blind.
Hii ni roho ambayo tunaita roho ya premature death.
We say these are dreams of premature death.
Mara nyingi unakuta roho hiyo inapokufuatilia
Most of the time when you have this kind of dreams,
Unaanza kuota kama maisha yako yanakuwa yamefupisha, unaanza kuota msiba, yani kwamba wewe, na huo msiba sio wa mtu, unaota msiba wako mwenyewe.
Most of the time you start having dreams of death, not other people's death, but your own death.
Sasa unapoota huu msiba huu,
So you are dreaming of a death.
ukiamka asubuhi unaanza kujiangalia, nilikuwa nimechomwa mkuki. Kuna watu wanaota wamepigwa risasi. Unajua huko Marekani shetani akifika huko atumii mkuki tena, anatumia bastola. Kwa hiyo unaota umepigwa shaba papa.
Some here in America, we don't use spears. You dream that somebody has shot you.
Alafu ukiamka sasa unaanza labda kama umejipigwa risasi kifuani, ukiamka unaanza unahisi kama kweli ulipigwa vile yani.
So when you wake up in the morning, you start touching yourself, you feel like really you are hit on your chest.
Lakini sasa kwa sababu hujui,
But because you don't know, you don't want to come to prayers.
kanisani hutaki kuja, maombi unayadichi, siri hizi usijui, basi unasema bwana itakuwa ni niliangalia jana movie ya Chuck Norris, itakuwa ni ile movie nimeikumbuka.
You don't want to attend prayers. You don't know this secret. You start saying, it must be the movie that I watched last night.
Lakini shetani anataka kukuua.
But the devil wants to kill you.
Na Biblia inasema shetani ni muuaji.
And the Bible says the devil is a killer.
Usipokuwa makini utaacha watoto wako nyuma.
If you are not careful, you leave your children behind.
Utaacha huyo mume huyo mke nyuma.
You leave your wife and your husband behind.
Hiyo nyumba na hilo gari unaloingia utaliacha nyuma.
You leave that house and that car you drive behind.
Kwa sababu mpango wa adui ni kukuondoa.
Because the plan of the enemy is to take you out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ninapoongea hivi kuna wengine mnakumbuka vitu mlivyokuwa mnaota.
As I'm speaking here, I know some people, you are thinking of the dreams you've had before.
Na mara nyingi hizi ndoto zetu zina maana.
Most of the times the dreams we dream, they have a meaning.
Twende ndoto ya tano.
Let's go to the fifth kind of dream.
Hii kuna watu wanaota wanafanya kazi usiku.
There are people who dream that they are working at night.
Ukiamka unaamka umechoka.
When you wake up in the morning, you're very tired. Hey.
Wewe usiku unapofumba tu macho,
At night, as soon as you close your eyes, you find yourself in a farm.
unaweza unajikuta uko shambani. Unalima wewe.
You are just digging.
Unalima wewe.
You are just plowing that farm.
Unalima wewe.
You are just plowing the farm.
Usiku kucha.
The whole night.
Unaamka asubuhi umechoka kweli.
You wake up in the morning, you're very tired.
Sasa hii ndio ile ambayo umewahi kusikia msemo wanasema nyota ya mtu imechukuliwa.
You've heard that saying, they say, oh, they've taken your star.
Au wengine tunaita mtu amekuwa msukule.
Or in Swahili, they call them somebody, like a zombie. You become a zombie.
Ina maana kuna mtu anakutumia wewe kufanya yeye afanikiwe kwenye kazi zake.
It means somebody's using you to do their works at night.
Kwa hiyo wewe unafanyishwa kazi usiku
So they're making you work at night,
na wewe hakuna mafanikio unayoyapata.
and there's nothing that you have to show up for.
Lakini kila ukiamka umeamka umechoka sana.
But every time you wake up, you're very tired.
Na wakati mwingine unaumwa mgongo
And there are times that your back hurts or your knees.
au miguu, unaenda hospitali wanasema hawaoni kitu.
You go to the hospital. They say they can't see anything with you.
Lakini unajua kwamba kuna vitu vinatokea usiku.
But you know that things are happening at night.
Lakini kwa sababu wewe ni wa kiroho sana,
But because you're too spiritual,
hutaki kushare na watu wa Mungu wakusaidie kwamba labda kuna roho ambayo inakufanya ujisikie the way unavyojisikia.
because you're too spiritual, you don't want to share with the people of God. Maybe they can tell you there's a spirit that's bothering you.
Ndoto nyingine,
Another dream.
kuna watu wanaota wanapaa.
There are people who are dreaming they're flying.
Yaani mwingine tu anajiona kwamba yuko tu juu tu, anaelea somewhere pale mawinguni.
Some people see themselves just like you are just hanging somewhere. You're flying somewhere just in the clouds.
Kwa hiyo unajiuliza sasa, kwa nini mimi huwa naotaga
You ask yourself, why do I dream dreams like this?
kwamba mara niko juu,
Oh, sometimes I'm just up there.
mara napaa?
Oh, I'm flying.
Ni kwa sababu kuna roho ya uchawi ipo somewhere katika maisha yako.
Because there's a spirit of witchcraft that's following you somewhere in your life.
Sasa wale jamaa wanataka kurecruit na wewe uwe mmoja wao.
So these people want to recruit as one of the witches.
Lakini ndani mwako kuna roho wa Mungu.
But in you, there is the Spirit of God.
Ndani mwako kuna roho wa Mungu.
In you, there is the Spirit of God.
Yule roho wa Mungu anajaribu kupigana na hiyo roho ambayo inakuja usiku,
The Spirit of God is fighting with that spirit that visits you at night.
na ndio maana hawajafanikiwa, na ndio maana unasikiliza hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi, kwa sababu Mungu anataka kukufungua.
That's why they have not succeeded. That's why you are listening to what we are speaking now. Because God wants to deliver you.
Mungu anapopeleka kanisa mwaka huu, haya mambo yalikuwa yanazungumzwa kwenye vipindi vya deliverance.
When God is taking the church this year, these kind of topics, you heard them in deliverance ministry.
Watu waliokuwa ambao wamepitia shule za deliverance,
People who've gone through deliverance schools,
ambao walikuwa wanaombea watu ambao wamefungwa,
who used to pray for the people who are bound,
wamekutana sana na hivi vitu.
they have encountered this kind of things.
Lakini vinavyokuja kanisani kama hapa, it means Mungu anataka kufungua watu wake.
But when it comes to church like this, it means God wants to deliver his people.
Na kama Mungu anataka kufungua watu wake, kila atakayefungua moyo wake na akasema Yesu, niko hapa, ninahitaji msaada, niko tayari siku ya leo, nataka nilale usingizi mzuri, sitaki niwe mchawi, sitaki kukandamizwa na nguvu za kichawi.
God wants to deliver his people. Everyone who opens their heart, they say, Jesus, I'm here. I need help. I'm ready today. I want to sleep a peaceful sleep. I don't want to be a witch. I don't want to be oppressed by witchcraft.
Mungu anakuja na upako wake uko mahali hapa kukufungua, kukuweka huru na kukudisconnect na hizo nguvu za giza.
God comes and his presence is in this place to deliver you, to set you free, and to disconnect you from evil spirit.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndoto nyingine,
Another dream,
kuota umezaa.
to dream that you've given birth.
Hii na yule ya spiritual husband vimeungana.
So this dream that you have children and the spiritual husband, they're all together.
Kuna watu wakilala, wakina mama
Some women when they sleep, they've dreamt they've given birth.
wanaota wanazaa, alafu anakuja kwa excited kwamba nitapata mtoto mwingine, nitapata mtoto mwingine, nitapata mtoto mwingine.
So they come testify that they're going to have another child.
Bwana akanionyesha,
God has shown me that's not God.
huyo sio Bwana. Hayo mapepo yanakujaribu kukuentice wewe
Those spirits try to entice you
kwamba wewe ni mmoja wa, wewe ni mke wao,
so that you are their wife.
kwa hiyo tunakuzalisha na kama hivi tuna familia.
So they tell you that this is our family, we have children together.
Hakuna mtoto anayezaliwa huku, watoto wanazaliwa huku chini.
There is no child that's born in the spirit. Childs are born here on earth.
Sheria za Mungu inachukua mwanaume na mwanamke kupata mtoto.
The laws of God, it takes a man and a woman to have a child.
Kingine chochote si cha Mungu.
Anything else is not of God.
Na ndio maana hata malaika walivyoshtuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6
That's when the angels came down in the book of Genesis
chapter 6, walipotaka kuzaa na wanawake,
chapter 6. When they wanted to have children with the women,
wakapata watoto ambao wanaitwa Manefili,
they got children called the Maniphilim, the Nephilims.
Nephilims. Walipopata
When they got these children,
hao watoto Mungu ilibidi aangamize ile dunia yote ya pale mwanzoni,
God had to destroy the whole world.
kwa sababu sheria ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu kwa mwanadamu,
Because the laws of God had to be a human being and a human being.
sio mwanadamu na malaika, sio mwanadamu na pepo.
Not a human being and an angel. And not a human being with an evil spirit.
Kwa hiyo kama kuna pepo linakuja usiku, hata kama likiwa handsome, hilo sio, halijatoka kwa Mungu.
So if a man visits you at night, that's not of God.
Kama kuna dada anakuja usiku au mama anakuja usiku, hajatoka kwa Mungu.
If there's a man or woman who comes to visit you at night, it's not of God.
Kama Mungu anakuletea mtu, atakuletea hapa mchana kwenye haya maisha yetu.
If God is to bring a person, is going to bring them here right now.
Kwa hiyo kama unapitia hiyo hali, ni kukataa na kujua kwamba hilo sio fungu lako.
So if you are going through that, you should refuse, because that's not your portion.
Haleluya.
Amen.
Ndoto nyingine, kuota unakimbizwa
Another dream, to dream you're running.
au unapiga kelele.
You are being chased or you are screaming.
Kuna watu wanaota kwamba wanakimbizwa, yani wanakimbia kweli kweli,
There are people who dream that people are chasing them and they run really well.
au wanapiga tu kelele.
Or they just scream.
Hii ni roho ya uchizi.
This is a spirit of mental illness.
Ukikutana na huyu mtu kwenye maisha ya kawaida,
When you meet this somebody in life right now, they are not settled.
atulii, atakaa hapa, ataanza kuangalia simu,
They'll sit here.
They'll look at the phone.
Atamwangalia jirani yake, atacheki ule wanja na ule wanja umezidi leo.
They'll look at the neighbor. They'll look outside and say, "Oh, that's parking lot."
Wengine wanachati.
Some people are busy chatting.
I mean, sisemi kwamba unachati una roho ya uchizi, lakini nasema vitu ambavyo wanachati chati, yaani yupo kanisani wanachati,
I'm not saying chatting means Their church, they're chatting with somebody.
Wakipata hela wanahakikisha imetumika yote,
When they get money, they make sure that they finish everything.
Alafu ndo wanatulia.
That's when they can be still.
Wakiwa kwenye mahusiano
When they're in a relationship,
wanapenda ugomvi, yani ugomvi wao, yani ugomvi ndio chakula chao.
They just love to fight. Quarrels is their food.
Lakini imetoka wapi?
Where does that come from?
Anakimbizwa usiku huyu.
Because at night this person is being chased. God have mercy.
Akija huku mchana,
When they come here during the day,
nyie wengine mnafanya nao kazi, unakuta tu yeye tu yuko tu hivi all the time, yani kazini yuko busy for nothing.
You find this kind of people, they're just moving up and down. Even at work, you see them. They're busy, but they're not doing anything.
Kwa sababu anakimbizwa usiku, hata mchana anahisi anakimbizwa tena.
Because people are chasing them at night. Even during the day, they're just moving like people are chasing them.
Akila anakula haraka haraka,
When they're eating, they eat really fast.
yaani hata wamezi wanapaliwa, lakini maisha yanaendelea hivyo hivyo.
They swallow quick, they chew fast. It's like they're just people chasing them.
Kwa hiyo hawa watu wanaanzishaga vitu, wanaishia katikati.
So this kind of people, they start things And they don't finish.
Ukiona una hiko kitu, unahitaji maombi, Unahitaji maombi.
When you see you have this, you need prayers. You need prayers.
Mungu anaoperate kwenye utulivu.
God operates in stillness.
Unahitaji kutulia,
You need to be still.
Unahitaji kutulia.
You need to be still.
Ndoto nyingine, kuota nyoka na majoka.
Another dream, To dream about snakes.
Kuna watu wanaota tu nyoka,
There's some people who just dream of snakes.
Wengine wanaota fisi.
Some people are dreaming of a hyena, of a hyena.
Kwa hiyo wanaota paka,
They dream of cats.
Wale wanyama wa ajabu ajabu.
Just weird animals.
Lakini kikubwa sana haya majoka, unakuta mtu anaota nyoka amemzunguka na vitu kama hivyo yani.
These people dream of snakes just wrapping around their bodies.
Sasa ndoto kama hizi
This kind of dreams,
ina maana kwamba kuna mikataba ambayo umekuwa chini.
It means that you are under some sort of covenant.
Inawezekana ni familia yako ama ukoo wako.
It could be through your family, Or it could be your generation.